Kumwambia mimi zaidi ya kuwa Muislamu na kufunzwa kile nilikuwa nataka kujua ukweli baina ya Ukristo na Uislamu na ile movie, mimi nilikuwa hakuna kingine mimi nitaka nimefunzwa zaidi hapo, wala sijavutwa, sijafunzwa vita, sijafunzwa bunduki. Mimi nimefunzwa kitabu ambacho ni Quran na nikajifunza zaidi kuhusu jinsi ya mafunzo ya dini, ndio nimetoka kujifunza. Zaidi ya hapo hakuna kitu ninachojua. Umeona? Hakuna pale popote umeingia Alshababu, kuna msituni pale umepelekwa. Nikamwambia hamna. Nyinyi ni serikali, mna uwezo wa kufuatilia na mkitaka mimi mwenyewe naweza wapeleka popote, nishai kwenda kusomea popote, nishai kanyanga mpaka niwarejeshe hapa. Akanaona sikiza, naenda mara wanatuma mwingine, mama kuhojiwa ni huko huko. Kuja nikapelekwa rumande nini kotini, nikakataa, nikasema nikapelekwa rumande, nikakaa rumande. Sasa hapo ndio challenges zilikuja sasa. Maana nilipopelekwa mimi nilitarajia labda Waislamu watanisaidia, na mamangu akawa na picha yangu, akakuwa maana baada ya kukaa mamangu kidogo naye pia alikuwa ameamua kugura Nairobi aende nyumbani, akaendelesha hiyo kazi yake nyumbani na pia kuangalia mashamba na nini, ndio ili mambo ya ukulima iendelee. Maana ukienda Murang'a kipaumbele ni ule ukulima, ndio wanaweka kipaumbele, sawa? Maana huko kwetu ni msituni na nini. Sasa mamangu alitaka kwenda huko ndio afuatilishe mambo ya ukulima na nini, bado hiyo biashara yake aweke kwa hiyo kijiji iko karibu na pale kwetu. Alikuwa ashagura tayari, amekwenda pale nyumbani. Umeona? Alipogura amekwenda tayari, nafikiri hata aligura nikiwa ndani kugura kwake. Sasa ikawa yeye anatoka nyumbani anakuja, akakuwa anaenda mpaka hiyo misikiti, anasema bwana, kuna kijana anaitwa ameshikwa, anaitwa Abdulrashid na hivyo. Anamwambia sisi kijana mbona tumjui? Umeona eh? Tumjui, anahitajika bond ya kiasi hii, cash bill ya kiasi hii. Wanakuwa na anakataa, anasema sisi hatumjui huyu. Umeona eh? Misikiti sitaweza kuitaja, ni misikiti ambayo inakuwa na swali kwa wingi, inajulikana. Na napeleka, akipeleka ile picha naambia bwana huyu mtu simjui. Kafika kiwango nikamwambia mama, wewe kaa nyumba. Kaa nyumbani. Mungu amepanga yote haya. Ile elimu ilinisaidia. Bado dhiki faraja, baada ya dhiki utapatikana faraja. Kidogo elimu ambayo nilikuwa nimeipata kwa madarasa ilinipa moyo. Siku give up. Mwenyezi Mungu anavyosema inna Allah masabirin. Mamangu haya kujua ile elimu kwangu ilikuwa inanisaidia kidogo. Mwambia mama usijishughulishe, maana ifikia anataka kuuza kile kitu kwa usafiri wake kuja. Hakuna mtu alikuja kuniangalia zaidi ya mama. Wengine labda nifikishiwe salamu na nini. Niliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na kilifika kipindi cha Ramadhan. Alhamdulillah, kwa ile elimu kidogo nilikuwa nimeipata huku na huko wapi niliposafiri, nilianza kufanya darasa kidogo katika hiyo, ilikuwa ni L9. Ukienda huko kuna nini, kuna watu kama hii hall kubwa hivi, mnahesabiwa labda watu 100 na kitu, mnakaa pale, umeona eh? Lakini utapata labda kama nyinyi ni Waislamu kwa wingi mnawekwa rumu moja, labda saa zingine mnachanganishwa na watu ambaye si Waislamu, umeona eh? Nikakuwa saa zingine na watu na Waislamu wanakuwa natoa darasa, nikakuwa natoa darasa. Alhamdulillah, wakawa wamefanya mpaka kongamano, wakaniambia wewe ndio imamu wetu, wakanichagua, wakafanya ile miti na nini, wakachagua, wakasema kuanzia leo wewe ndio imamu wewe ndio imamu wetu kwa hii room. Umeona? Sasa ikakuwa Waislamu wote kama kuna mtu kitu anataka kufanya, kuna kitu yote mpaka niulize mimi, nimekuwa kama imamu. Umeona eh? Na tuna miswala yetu na nini, kuna msikiti ile room tunakaa na hapo nest yake kulikuwa kwa msikiti. Umeona eh? Pia kwa hiyo msikiti kulikuwa kijana mwingine alikuwa anaitwa kama mimi Abdulrashid, alikuwa pia kwa pale ndani, kwa pia ni ustadhi amesoma soma. Ikawa pia kuna vitabu, ile elimu yangu pia naiendelesha na nini, na pia nikipata nafasi natoa darasa na nini, na watu wengi waliweza kupitia mimi, walisilimu watu wengi sana. Watu wengi sana waliweza kusilimu kile ninavyotoa darasa, Napeana mfano wa Bible na nini, na yasema leo kwa Bible kwenye Quran, watu walisilimu pale ndani. Alhamdulillah, alhamdulillah, watu walisilimu. Na kipindi cha Ramadhani ikija kuisha, kuna mtu ambaye alikuwa ameshikwa, na ni mtu ambaye alikuwa ni mtu maarufu, ni mtu anajulikana, ni mtu mkubwa kwa serikali, sijui makosa yake ilikuwa ni nini, na kuweza kukaa kwa kipindi kirefu, maana alipokuja pale ilikuweko ni Muislamu na nafikiri ni Mluya upande wa Mumias, ni mtu kidogo inaonekana ni mtu alikuwa ni mtu mkubwa, maana alipokuja ukiangalia vile aliwekwa, vile anaangaliwa saa zote ilikuwa ni different. Sasa alivutiwa na ile baada ya magharibi ile, unajua katika kule ndani ukiwa rumande baada ya magharibi na nini, hakuna mtu anaruhusiwa kutoka nje, mlango mnafungiwa ndani na kile kitu, vyakula kama kuna mtu alikuwa ameagiza vyakula vya nje na nini, mnaletewa pale. Sasa baada ya magharibi kusali, kuna hiyo kutoa hiyo darasa sasa. Nikakuwa natoa darasa kulingana na ile elimu yangu ambayo nimeipata. Aliweza kunisikiliza zaidi, pia akakuwa ananiuliza, ananiita, ananiuliza maswali ya dini na mjibu kwa kadri ambayo najua. Umeona? Akawa hata ile pale alikuwa amewekwa amegura, amekaribia pale sasa niko tunakaa pamoja pale sasa. Umeona? Chochote analetewa sasa, ikawa na ananihusisha na mimi katika vitu vyake na nini. Sasa akaja pia akaja niuliza Kenya nilishikiwa, nikamweleza cash bill yako ni ngapi, nikamwambia sasa imepunguzwa ni kama 100. Sawa, akaniambia wewe ukienda kotini waombe kama watakupunguzia, kama watapunguzia nitajua vile nitafanya, ila mimi nishashughulikiwa niko kwe. Juu yeye alikuwa si mtu ajaye, alikuwa hata hafai kulala pale. Lakini sasa ni mtu alinyimwa kile kitu, cash bill, board, kile kitu alinyimwa. Ikawa sasa ni rasmi yeye afanye nini? Akae pale sasa, kama na alikuwa amepewa 14 days ndio arudi kotini. Sasa katika hiyo 14 days alikuwa amenyimwa cash, hata aje fika hapo. Ni mtu ana uwezo, ni mtu ambaye ana uwezo. Sasa katika hizo 14 days ndio nilipata kujuana na yeye sasa. Yeye akaniambia ukienda kotini namba yangu ndio hii na hii na hii, utakuwa unanijulisha. Wewe ongea nao maaskari wa connect na wao. Na ikakuwa kuna simu napata tu kutoka kwa maaskari, nampigia mamangu pia, namuelezea anataka kuja, lakini akija najua kuna usaidizi wote unaweza patikana pale. Na kila nikienda kotini ilikuwa hakuna mtu ambaye anakuja. Askari mwenyewe anahusika na kesi haji, hakuna mtu yote ambaye anakuja pale. Umeona? Mimi naenda pale namulilia nani? Namulilia judge, naweza kuwalilia, ananiambia tunafuatilia. Hata kuna siku nimerudishwa mpaka station. Nimeambiwa nenda station, uambiwe wakupatie report ule hiyo kesi yako wakuje na wewe. Unaona? Nikapewa askari mwingine akakuja akasema huyu mtu alikuwa amesafiri lakini atakuja next time. Nikarudishwa tena rumande. Nikiwa rumande pia mitihani ilinipata mingi. Umeona eh? Kuna siku nyingine kuna canteen ile ya kununua mikate na nini. Sasa hii ya damu yangu mpaka sasa inakuanga ina shida. Kuna askari alikuwa anaitwa Coaches. Alinipiga vibaya sana, akaniweza kunivunja ear drums, ikakuwa masikio inatoka damu na nini. Mpaka nakumbuka mamangu aliweza kuja. Alipokuja aliona ile niko nayo, akaenda kwa human right, watu wa human right wakakuja wakaandika kile kitu, akakuwa anafuatiliwa kwa nini nilichapwa na nini na nini. Na walipokuwa wanataka kunini, lakini mimi nilipopona na nikatoka niliweza kumsamehe yule askari. Sikuweza kufuatilia, maana watu wa human right waliniambia utapotoka kuja kwa ofisi zetu Milimani na nini tufuatilie lakini mimi siku yangu iliporudi vizuri sikufuatilia ile kesi. Sasa siku ya koti ilipokaribia nikaenda kotini, nikamulilia tena judge akanishukishia cash bill mpaka 50,000. Nikampigia ule jamaa nikamwambia cash bill yangu imeshukishwa mpaka kiasi fulani. Iliposhukishwa aliweza kutumia ule askari wa jela, aliweza kumtumia hiyo pesa, na askari wa nini akaenda kotini, nikatumiwa ile appeal ya kuitwa kotini tena mara ya pili, nikaachiliwa. Sasa nilipoachiliwa, mamangu alikuwa amekuja, nikaenda nikachukua vitu zangu kaenda nyumbani kijijini.
Faida gani twapata tukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Nabii mwenye ushawishi mkubwa duniani
Tukizikwa, tukitiwa kaburini, tutaulizwa haya maswali matatu: man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk.
Sheikh Jamaluddin anakupa simulizi
Huwezi kumpenda mtu usiyemjua,
na kutambua sunna zake,
lakini ukimjua na ukimtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yako yatazidi.
kumfahamu Rasulullahi, familia na maswahaba wake. Tazama sira ya Mtume kila Jumatatu saa 1 jioni kwenye Horizon TV.
On the next episode.
What do we hear at night? We hear two noises. We hear two. One for the... Yes. They how do they make noise? Yeah, somebody said it there. Again. No, there's somebody said it here. Quick, quick, quick. Yes, we also hear the noise of dogs, the dogs barking. Hey, hey, hey. The Prophet said when you hear the dogs barking, you seek refuge from Shaitan.
Verse of the day.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Kama ni kufuru, nilikufuru wakati huo. Nimerudi kijijini, hakuna msikiti, hakuna Muislamu, japo ni mimi. Nimelelewa katika familia ambayo kutokea mababu na babu na babu hakuna mtu ashaikuwa Muislamu. Hakuna kitu ngumu baada ya mtu kusilimu. Umelelewa na tabia fulani, umejua watu wenyu wako na hivi, umeingia pahali pageni, kubadilisha tabia mpaka ushike tabia ya sehemu ulioiga si mchezo. Na una mtu ambaye anakupa usia, hauna mtu ambaye anakupa uvumilivu, hauna mtu wote ambaye anakupa moyo. Si rahisi. Kama mfano, kama wewe sasa usafiri uende sehemu, tuseme Mombasa. Utapofika Mombasa, labda ujuane na mtu akupeleke katika familia yake. Ukae pale siku ya kwanza ukaribishwe vizuri, siku ya pili ukaribishwe siku hiyo, lakini siku ya tatu uone kile mtu ni kama anakuavoid. Kuna vile utajihisi kama watu unawazingu, kuna vile wewe mwenyewe utajisikia kama uko kwa mtu, lakini kile mtu umeona hakuna mtu anajishughulisha na wewe na uko kwa watu. Unaona? Na kuna sehemu ambayo umezoea wewe uko freedom, uko vipi, unaweza fanya vile unataka, lakini sasa pale Kuna vile utajihisi, hata inaweza fikia pale uambie bwana, mimi sasa inafikia wakati wangu wa kuenda. Hivyo ndio nilijisikia. Lakini nilipoingia katika Uislamu, maneno ambayo yalinipa moyo mpaka leo, na nilipojua kweli nimepata dini ambaye iko sahihi, nilipokutana na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naposema la khalaqtani insa wa insana liya'budun, hakika mimi sijaumbeni majini na watu isipokuwa waniabudu, ila hamna chochote nachohitaji kutoka kwao, riski wala udhura, hakuna chochote nahitaji kutoka kwa huyo mwanadamu, hakuna chochote ichapo tu aniabudu mimi. Hayo maneno ndio nilikuwa nakumbuka mara kwa mara. Sisi hatujaumbwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu nyingine yote, ijapo tumwabudu yeye tu peke yake. Na kile kilichonishughulisha mpaka niingie Uislamu ni huko kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ambayo inatakikana na njia ambayo ni sahihi. Kwa kuwa pia napata moyo na Mwenyezi Mungu anaposema inna dini lahi Islam, hakika dini yangu mimi ni Uislamu. Kwa pia inanipatia moyo pia wa kubaki na ule Uislamu. Na nilipokuwa naangalia familia yangu pia na wanadamu kwa wote, ninahuzunika na nakuwa kidogo sipo sawa nikikumbuka sura 103 wal asr. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, anasema wal asr inna insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabrin. Mwenyezi Mungu anaapa na nyakati ama zama, anasema hakika damu yupo kwenye hasara, damu yuko kwenye hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, tawasaw bil haqq, na kwa hiyo wakahimizana kwa haki, wakahimizana kwa haki, tawasaw bil sabr, na wakawa wamesubiri kwa hiyo haki. Kumbuka familia yangu, hakuna mtu ambaye ameamini, watu wengi wajaamini. Mwenyezi Mungu ashasema wako kwenye hasara hao. Nilikuja Nairobi tena, maana niliandikiwa siku za kotini. Kaja siku ya kwanza ikawa kujaja mtu, kaandikiwa tena mara ya pili, nilipewa siku chache tena koti karibu, nikaachiwa huru. Nikaachiwa huru. Baada ya kuachiwa huru nikawa sasa na siwezi rudi kijijini nitafute kazi, maana nina license yangu, nina experience yangu, mimi ni dereva. Na nikapata kazi nyingine alhamdulillah. Nikawa na mitihani ya wapi nitakula, wapi nitalala, na ninaona ugumu kusimama msikitini kuomba, naona ugumu kuomba, naona ugumu kuomba, na ikawa hakuna mtu ambaye namueleza siri yangu, hakuna. Nimebaki hivyo hivyo, nikakuwa nimepata kazi, nikaanza kazi yangu ya udereva alhamdulillah. Kuja pia nikapata kazi parliament. Ule mheshimiwa alikuwa anaitwa Mohamed Huka, Mwenyezi Mungu amlipe heri fi dunia wa akhera, na mjalie pale alipo, maana alikuja mwisho akafariki huyo mheshimiwa. Baada ya kufariki ile kazi ikaisha, na watu wa kusilimu wako na challenge nyingi sana. Pale unapomsilimisha mtu na baby hujampeleka madarasa, haujamfuatilia maisha yake, na akishasilimu ni kawaida, hakuna mtu ambaye anaweza kasilimu na akapendwa kwao, hakuna. Maana hao watu kulingana na vile wanavyosikia rumors, wanajua Uislamu ni dini ya kuana, wanajua kile mtu mtu ambaye hajaingia katika Uislamu akajua, akasoma akajua Uislamu ni nini, hawezi kachukua. Hakuna mtu ambaye anachukulia Uislamu ni dini mzuri, hakuna. Saizi alhamdulillah, napoongea sahii, ninapoenda nyumbani wananiheshimu sana kwa sasa napozungumza, na kile mtu anakubali vizuri Uislamu napoelezea, lakini sasa shida ni ile Kukubali shahada. Ila kile mtu mpaka ananiambia baki hapo, baki kuwa Muislamu. Maana akinilinganisha mimi na wale nilikuwa nakaa na wao nashinda na wao, ipo tofauti. Wale walikuwepo ni marafiki wangu, wengine wameuliwa kwa ujambazi, na marafiki wangu sana wameuliwa kwa risasi. Walikuwa kwa marafiki zangu katika ujana. Ukiangalia wale wamebaki, wamebombea katika pombe, wamebombea katika bangi, mpaka akili zao zinakuwa zipo sawa. Hata sasa hivi marafiki zangu nikienda nyumbani pale pana heshima. Kwa heshima ipo kubwa sana mpaka saa hizi. Kwa mama yangu, kwa nyanya yangu, watu wote wako pale nyumbani sasa hivi, familia yangu. Napoenda nyumbani pana heshima kubwa sana baina mimi na wao. Mama yangu hana cha kujutia kwa nini huyu kijana aliingia katika Uislamu. Umeona? Sasa hizi nimekuwa mtu bora katika familia. Wanakubali dini. Kile mtu ukimuelezea nyanyanga ananiambia ni sawa, iko sawa, iko vizuri. Ila sasa tatizo imekuwa ni kule kutamka shahada. Ila sasa hivi kwetu kila mtu anakimwambia tumefanikiwa kumsilimisha kijana wetu mmoja. Nilianza kumlingania akiwa secondary, baada ya kumaliza secondary, kwa kule kumlingania na kumueleza uzuri wa Uislamu, mimi mwenyewe hata nimekuja kustukia ashasilimu. Nimekuja kuniambia mashallah, mimi nishakuwa Muislamu. Ah, wapi? Mpaka akanipeleka hiyo msikiti akaniambia mimi nilislimishwa hapa na mimi naitwa hivi na hivi. Mpaka sasa hivi ako Mandera anafanya kazi zake huko, ni Muislamu mashallah, na anafuatilia Uislamu mpaka sasa hivi. Huyo tu ndo katika familia yangu amefanikiwa kuwa Muislamu. Wengine nawaeleza tu pole pole nawafikishia. Bwana, na katika watu ambaye pia wanakaribikana karibu na watu ambaye wamesilimu, kama labda kuna watu wanasilimu wanaajiriwa na Waislamu, sawa eh? Inakuwa kule kukaa na bosi wako inampelekea mtu hata akachukia ile dini kwa jinsi unavyomzungumzia, jinsi unavyompelekesha, inaweza pelekea mtu anachukia ile dini. Kama unajua labda umekaa na mtu ambaye amesilimu hivi karibuni, ni vizuri kumuonyesha uzuri wa Uislamu. Umeona eh? Uislamu na sisi tunakaa hivi, natakiwa kuwa hivi. Umeona? Sasa ni kama bosi ambaye nakaa naye saa hizi. Mimi kutokea nianze kufanya na watu kazi, sijakutana na huyu Muislamu amezalika kwa dini na ana tabia kama hii. Mwenyezi Mungu ambariki sana, ambariki sana bosi wangu ambaye niko saa hizi Mahamud, ambariki sana mke wake, na ni watu ambaye wana ukarimu na ni watu ambaye walipoanza kusikia nimetoka katika dini nyingine, nimesilimu na nimefikia hapa, wao wamechukulia kwa uzito. Umeona eh? Wamechukulia kwa uzito, na mpaka saa hizi ni watu ambaye wameweka heshima baina ya mimi na wao. Wanajua huyu ni mtu ni hivi, wanakupeleka exactly kulingana na vile Uislamu unavyotakikana. Mashaallah. Mwenyezi Mungu amzidishie fi dunia wa akhira na mjalie na mwisho wake mwema inshallah. Kwa hivyo pia ambao wameajiri watu ambao wamesilimu, ni vizuri kukaa na mtu vizuri ili aone uzuri wa ile dini na apate utamu wa ile dini yake. Kuna vile unaweza react kwa mtu kwa kuwa wewe ni mwajiri wake, kwa inapelekea mtu kuwa amevunjika moyo, umeona? Inatakiwa pia muangalie mtu kama amesilimu ni mtu ambaye ana challenge nyingi sana. Ni mtu tabia, kushika hii tabia, unapoona kwa amesilimu juzi, ameanza kutereza tereza, unaanza kumhukumu. Umeona hii tabia hajazoea, hii ni tabia mpya. Tabia na kabla amelekeleka kama amekuwa mtu mzima. Sasa kwa hiyo tabia kabla ingia katika damu yake, kwa wewe umezalika kwa dini, wewe mwenyewe inakuwa si vizuri kusimama na huyu ameingiaje. Inatakana juhudi kubwa sana. Umeona eh? Ni vitu ambazo hazijapendekezeka kuwa katika Islam.
Horizon TV, the beacon for the nation.
Season 2, Show Me the Market. We show you how strong the market is.
I have to open this thing because nimeona kuna manufaa ndani.
We show you how sweet the market is.
And everybody always said that food, you can never go wrong. And I'm here to tell you, you can go very wrong in food, by the way.
Tales of patience.
I got a call from an agent. They wanted me to do some graffiti on walls. And alhamdulillah, I was broke. So they told me it's a new brand of alcohol. I stood up, I told them I can't do if it's alcohol.
And success in the market.
There's a hadith that says, whatever that you do, you do it to your best. And for you to do it to the best, you have to be steadfast in it.
We celebrate the grinds.
Know yourself and you will win all battles.
The soft life, the ride, and most of all, we celebrate Islam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
News is about facts, and here on the Muslim Insight, we go beyond the headlines.
The Kadhis, apart from being judicial officials, they are also critical members of our society.
We look at all the angles of the story as we bring stories that matter to you.
I am totally convinced generations to come will have the office of the Chief Kadhi.
Join us on the Muslim Insight as we bring you the weekly news recap.
Enzi za wakati wa kusema ati alisema, akasisitiza, akihutubia wanahabari, enzi hizo hazipo tena.
Every Friday from 8 a.m. only on Horizon TV.
Tazama ukumbi wa fiqhi kwenye Horizon TV. Halal, haram, sunna, wajib, makruh, mubah, ili upate kujua ahkam za ibada kwenye Horizon TV.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Our football is still pretty real. Pretty fast. Pretty gritty. Pretty wow. Pretty heated. Pretty fresh. Welcome back to the Bundesliga. StarTimes Sports, beyond passion.
Times. Enjoy digital life.
Ni wajibu wa kila mama kuhakikisha kuwa familia yake ina furaha, na furaha ya kila familia ni kupata chakula kizuri kilichotayarishwa kwa makini katika mazingira masafi. Kwa mapishi matamu na ya kuvutia, tumia Samli Safi Cooking Fat. Ni rahisi sana kupikia na utafurahia ladha ya chakula chako. Nunua mafuta ya Samli Safi Cooking Fat kwa bei nafuu na yanapatikana kwa kiwango cha kilo 5 na 10 madukani kote nchini. Furahia mlo msafi na familia yako kwa kutumia Samli Safi Cooking Fat. Istiqama Academy ni shule ya upili ya bweni iliyoko Malindi, kaunti ya Kilifi. Wanafunzi wetu wana fursa adhimu ya kupata elimu ya dini na dunia katika mazingira tulivu. Istiqama Academy iliibuka miongoni mwa shule 100 bora nchini Kenya kwa mtihani wa KCSE kuanzia mwaka wa 2018 hadi mwaka wa 2021. Tunazingatia maadili ya Kiislamu na kukuza tabia njema. Hatubagui, hatuchagui. Tunakaribisha wanafunzi wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunatoa usalama tosha kwa wanafunzi wetu na kuhakikisha kuwa hakuna matangamano baina ya wanafunzi wa kike na wa kiume. Karo yetu ni nafuu na pia tunatoa 50% ya udhamini kwa wanafunzi waliopata alama 380 au zaidi chini ya Sharif Nasir Foundation. Kwa maelezo zaidi tupigie simu kupitia nambari 0705888880 au 0728290809 au wasiliana nasi kupitia istiqamaacademy18@gmail.com. Istiqama Academy.
Mwenye kujitahidi hupata.
KIPS Technical College is one of the largest technical colleges established and mandated to operate by the TVET Authority. We are a leading institution offering high quality and accessible technical and professional training through a rich curriculum and a professional faculty. We offer diploma, certificate, and artisan courses in business management, journalism and media studies, community development, information and communication technology, hospitality and tourism. Our students enjoy a serene study environment with well-equipped laboratories and workshops. We offer full-time and evening classes, distance and e-learning. We have 6 campuses located within Nairobi, with Philadelphia campus at Philadelphia Building opposite Afya Center, Tom Mboya Street. Our January 2023 intake is ongoing. Apply now to get the best training. For more information, call 0721 134851 or visit our website at www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success.
Horizon TV, the beacon for the nation.
This program is suitable for general viewing.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you for staying with us here on Horizon TV. This is the Muslim Insight, the show that brings you your weekly news recap, and I am your host, Nadia Osman. Before we get into the topics of today, first we want to give you the headlines.
Kabla mimi kusilimu nilikuwa Mkristo pastor. Nilikuwa nasimamia kanisa karibu 24.
Mali yetu yote kama pastoralists iliisha, watoto wetu tuko na wale malnutrition tumepata kwa watoto.
Thank you for that. We begin our first story of today on Kenya's drought situation. Kenya is facing one of its worst droughts in decades, causing widespread death among animals and severe hardships for communities that rely on their herds for food and income. Various mitigation efforts have been deployed to the most affected parts of the country, including the distribution of relief food, water trucking, rehabilitation of boreholes, and livestock offset programs. According to data from the National Drought Management, at least 4.35 million people in 23 counties face starvation and are in need of assistance. The country is facing its worst drought in decades, with many families going without meals and struggling to access basic needs.
Tumeangalia na tumeona watu wetu wa Direct Aid Kenya na Jamia Mosque Committee ya Nairobi wamekaa wakaona hali si hali, na wakaamua wakae wajaribu njia yote kusaidia ndugu zetu wanaumia na hii hali ya kiangazi. Sasa leo tumekuja na manyumba yale ambayo tumelenga ni nyumba 230. Kila nyumba itakuwa napata mchele kilo 10, unga ngano 6, jogoo 6, maharagwe kilo 5, sukari kilo 5 na chumvi kilo 1, majani na sukari.
Children are particularly vulnerable, with reports of malnutrition and dehydration affecting their health.
Waislamu wametupatia chakula na tunashukuru sana, kwa sababu wakati ni wakati wa jilali, watu wetu, mali yetu yote kama pastoralist iliisha, watoto wetu tuko na wale malnutrition tumepata kwa watoto, wazee ndio hao wameadhirika sana. Tunashukuru na kusema ni asante kwa maana wametukumbuka.
Najua watoto wengi sasa na mama wajawazito na wale wananyonyesha ndio haswa wameumia zaidi katika family. Na kwa hivyo sasa sisi tungetaka kulenga hawa zaidi, kwa sababu hawa ndio mara nyingi wanakuwa wanaathirika.
The government has put in place several measures to tackle the drought situation. Last week, the government set aside 2 billion Kenya shillings to help mitigate the ongoing drought.
Hawa walikuwa zamani wakiishi wakitegemea mfugo, ngamia, ng'ombe na mbuzi sana sana, lakini kwa saizi hali yao mbuzi imekufa na hata ngamia iko hali ya kukufa, na hali yao saizi si hali mzuri.
Other stakeholders have joined the government to address the situation, but the scale of the crisis requires collective efforts from all sectors of society.
Ningependa kuambia wafadhili wengine wajaribu wakuje watusaidie, kwa sababu bado idadi ya watu ambayo wanataka msaada hapa ni kubwa, na hata hawa ambayo wameleta msaada hawangeweza kufikisha watu wote. So tungependa wafadhili wote wafike hapa Laisamis wajaribu wasaidie community hii ya Laisamis.
Last week, Jamia Mosque Nairobi distributed relief foods to residents of Marsabit County to cushion them from the biting effects of the drought that has left many people in dire need. In the program funded by KCB Sahal Bank, a total of 1,000 families in Laisamis, Saku and North Horr constituencies were the beneficiaries of the relief food distribution exercise carried out by Direct Aid Kenya.
Tumepata chakula mingi sana hapa, na hii ninashukuru Direct Aid pamoja na Jamia Mosque Committee Nairobi. Nasema asanteni, umetuokoa na uendelee kutuokoa.
Hawa wenzetu Waislamu ambayo wameleta msaada huu tunawashukuru sana, na waendelee pia, kwa sababu hali ya kiangazi bado iko. Ningependa isiwe siku ya leo peke yake, bali waendelee watusaidie, sababu hatujui mvua tutapata lini.
The donation from KCB Sahal Bank clearly demonstrates corporate responsibility and shows the important role that the private sector can play in supporting relief efforts.
And still on the same story, the National Drought Response Steering Committee has raised 650 million Kenya shillings to help mitigate the ongoing drought in the country that has so far affected over 4.3 million Kenyans. The committee has set a target of 1 billion Kenya shillings that will be used for humanitarian assistance and the long-term plans for drought management in the country. Speaking during a press briefing in Nairobi, the National Steering Committee on Drought Response Chairperson Peter Ndegwa said the drought situation continues to worsen in 21 of the 23 arid and semi-arid counties in Kenya. The committee announced a partnership with the Kenya Defence Forces that will help in technical areas, including the rehabilitation of boreholes in the affected areas.
So far, we know that there's about 4.3 million who are still food insecure in the country. Almost 940,000 children are suffering from acute malnutrition, whilst about 130,000 lactating mothers are facing malnutrition. And we are aware that 2.5 million livestock have died during the ongoing drought. So about 65% of agricultural produce has failed in most of the ASAL counties, with most open water sources drying up. As a National Steering Committee on Drought Response, we've so far raised